Leaders in Isiolo County have warned a section of local politicians against incitement of pastoralist community members living in Oldonyiro and Burat wards that they risk losing their ancestral land once the proposed Oldonyiro sub-county is operationalized. Addressing members of the public at Oldonyiro Primary School grounds during celebrations to mark the 62nd Madaraka Day, Isiolo Governor Abdi Ibrahim Guyo and the county member of parliament Mumina Bonaya noted that those peddling the wrong information that pastoral grazing areas of some communities will be lost due to establishment and operationalization of a new sub-county are detractors who are anti-development. Guyo urged local community members to disregard any statement to the effect that any land will be lost in the process.
Mimi najua iko mgogoro mingi sana kwa mambo ya LMD. Iko watu ya Burat wanasema LMD ni yao. Iko watu ya Oldonyiro wanasema LMD ni yao. Tutahakikisha hii mambo imeenda kiwango ya kuwa hakuna community inapigana na watu wengine kwa sababu ya mambo ya nini? Ya LMD. Tunaelewana watu wa Oldonyiro? Hautaki kusikia watu wa Oldonyiro wanachukua bunduki kupiga watu ya Burat. Ama watu ya Burat wanachukua bunduki kupiga watu ya nini? Ya Oldonyiro. Kwa sababu hii shamba ni kubwa, inatosha kila mtu.
Katika kaunti yetu ya Isiolo. Watu wa Oldonyiro muko na bahati kwa sababu sub county itakuja, mtakuwa na sub county ya Oldonyiro. Oldonyiro, mambo ya mabarabara zetu itaangaliwa kwa sababu focus yote itakuwa hapa.
Watu wetu wasikuwe na mindset ambaye ni anti-development. What do I mean by that? The more sub-county we get, the more sub-locations we get, the more locations we get, the better for us. Kwa hivyo mtu yoyote asiwadanganya aseme sub-county is about grabbing land ya watu wengine. No. A sub-county is about bringing services closer to the people.